Aidha, wakati ule niligusia kuhusu kituo cha kupozea umeme Manyoni. Nataka kuwapa taarifa ya faraja kwamba tuna mradi unaitwa Gridi Imara ambao utaanza kutekelezwa mwakani, mwaka 2026. Kwa hiyo mradi huu tumeuweka kwenye programu hiyo ya Gridi Imara na utakwenda kutekelezwa. Vile vile kuhusu mradi wa uzalishaji umeme kwa nguvu ya jua wenye thamani ya dola za Marekani milioni 80, tayari tumekamilisha upembuzi yakinifu na sasa majadiliano yanaendelea kumpata mwekezaji wa kushirikiana na serikali kwa utaratibu wa ubia kati ya serikali na sekta binafsi ili huu mradi uweze kuanzwa kutekelezwa. Kwenye sekta ya miundombinu, wakati ule niliweka jiwe la msingi la ujenzi wa mradi wa Mkiwa Itigi Noranga barabara, na hadi sasa ujenzi wa sehemu ya Noranga Itigi kilomita 25 imefikia hatua nzuri sana, 75, asilimia 75 umekamilika. Lakini katika hatua nyingine tumepata mkandarasi wa sehemu ya kujenga sehemu ya kuelekea Mkiwa ambayo ni kilomita 31 nyingine. Hivyo tunaposonga mbele tutakamilisha miradi yote ambayo imeshaanza ili wananchi wanufaike nayo, ikiwemo ujenzi wa kilomita 30.4 za barabara za katikati ya mji wa Singida au Singida mjini chini ya TARURA na mradi wa TACTIC ambao tayari unaendelea. Ninatambua mahitaji ya miundombinu ya barabara ni makubwa, lakini maendeleo, ndugu zangu, ni hatua. Tutaendelea kupiga hatua kubwa kwenye maendeleo ya miundombinu pia. Tutakapotupa ridhaa, tutajipanga vyema. Ndugu wananchi, kwa ujumla, tangu mwaka 2021 Singida imepokea trilioni 1 bilioni 700 kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Fedha hizi zilituwezesha kutekeleza yale yote ambayo wazungumzaji walionitangulia wameyagusia.